Somo la 3B. Jana ilikuwa somo la 3A, sasa leo ni B yake. Mungu ametuokoa ili tupate kuwa watumishi wake. Sasa B yake inasema hivi: masharti manne ya Farao kwa wana wa Israeli. Musa alipokuwa naenda na ule ujumbe, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Ukasoma Biblia, Biblia inasema Farao alikuwa anakataa. Ni Mungu mwenyewe alifanya moyo wa Farao uwe mgumu. Kwa hiyo Mungu akaanza kumpiga Farao kwa mapigo tofauti tofauti. Na kadri mapigo ilikuwa inapigwa, ndivyo Farao alikuwa anamwita Musa na Haruni na kuwapa masharti ya kuwaachia, ya kwamba mkafanya moja, mbili, tatu ndio nitawaachia. Sasa tukajifunza haya masharti, tuone ni jinsi gani ambavyo mpaka leo shetani anatupa hayo masharti ambayo inatusababisha tusimtumikie Mungu ipasavyo. Bwana tusaidie sana. Na hata tunatumika, lakini kuna sehemu ambayo bado tunapwaya. Tuko pamoja? Fungua, soma Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naomba sasa tuendelee na safari yetu vizuri na unifate kwa umakini. Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Mstari wa pili, sikia Farao anasema nini? Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Farao alikuwa mbabe kweli. Na kuwaka na msii Mungu, tutakapofika mbinguni kuna vitu ambao nawaka anasema nikafika mbinguni nitamwambia Mungu anisaidie. Nimuone kwanza Farao huyu. Huyu. Farao ilikuwa title, lakini alikuwa na jina. Farao ni title. Sasa huyu Farao huyu ambaye alisema Bwana ni nani, nimuone kisha nimuulize sasa, unajua Bwana ni nani? Nimuone Elia, nimwambie wewe, kwa nini ulikuwa tunaunguza watu na moto ukamkimbia Yezebeli? Si ulikuwa tu mtu akusema Yezebeli, wewe unasema hivi, basi kesho ile kabla wewe hujanifanyia cha kunifanyia, moto wa Bwana au usiamke kitandani. Ukakimbia nini mzee? Atatuambia siri kwa nini alikimbia. Hawa watu wawili. Kisha na waka napenda nimuone Paulo. Mungu anionyeshe jinsi alivyokuwa na nyaraka zake za mambo ambayo ndio inafanya hata Ukristo hauelewane sababu ya nyaraka za Paulo. Ana mambo magumu baba huyu. Mpaka Petro akatulia akasema, kwa hekima ambayo Mungu amempa huyu jamaa, anazungumza mambo ambayo unaweza ukayageuza maana na yanakuletea uharibifu. Sasa wewe, mimi na hatu kumuona Yesu wala hatujamuona. Mimi hata kwenye ndoto sijawahi kumuota Yesu. Nimemwamini kwa imani. Sasa Petro alikaa na Yesu, ila anaona hekima ya Paulo, anaona ni ya juu sana. Bwana tusaidie sana. Sasa tunarudi hapa. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa wa... Mimi simjui Bwana, jambo la kwanza, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Ukasoma Biblia kwa utulivu utaona kuingia kwa wana Israeli katika nchi ya Misri hakukuwa na masharti. Walipokelewa vizuri sana. Naomba nielewe hapa vizuri. Unajua kuna watumishi wa Mungu wengi wanasikiliza mafundisho potofu na wanahisi hayatawaathiri. Sio kweli. Imani chanzo chake ni kusikia.
Chochote unachosikia kitaathiri imani yako. Chochote. Si jana nimeimba wimbo wa nani hapa? Harmonize alioenda naye kwenye BSS. Si ni wimbo wa dunia? Malaika nakupende. Sinaliimba jana. Sababu si nimesikia. Mimi sio mchungaji, lakini niko kwenye nafsi yangu wimbo huo, sababu naliusikia. Nisingeusikiaga nisingekuwa nao kwenye nafsi yangu. Tuko pamoja? Biblia iko wazi, inasema wale wanaofundisha imani potofu. Waraka wa Yohana anasema nini? Msiwakaribishe manyumbani kwenu wala hata kuwasalimia. Ijulikane Biblia ni kitabu cha wakati. Biblia hakijapitwa na wakati. Biblia ni kitabu cha wakati tuliopo. Kwa sababu hao watu walivuviwa na Roho, na Roho Mtakatifu ndiye anajua mwanzo na mwisho wa dunia. Ndio maana akamwambia Sulemani aandike, hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwepo ndio mwaka 2025, mwaka 2025 ndivyo ilivyokuwa mwaka 1969. Siku zile zile, leo tuko tarehe 18 mwezi wa kwanza, ni Jumamosi. Miaka 56 iliyopita, leo ilikuwa Jumamosi, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa kwanza. Hakuna kitu kipya. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nasema tuko pamoja. Njoo hapa Israeli kuingia Misri hakukuwa na masharti. Soma Mwanzo 47 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mwanzo 47 mstari mdogo wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema nini? Farao akamwambia Yusufu, Farao akamwambia Yusufu. Huyo ni Farao mwingine. Tuko pamoja eh? Nasema Farao ni title. Alikuwa na jina yake. Njoo utaenda kusoma utasikia akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Tuko pamoja? Sasa huyo Farao aliyekuwa mfalme wa wakati ule akasema, akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia. Tuko pamoja? Nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi uwakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Wanapokelewa na kupewa kazi bila masharti. Sasa wakati wa kutoka, kumekucha. Kumekucha. Kwa kutoka sasa ndio Farao anaanza masharti. Biblia inasema Farao aliposema hivyo, Bwana akaanza na mapigo. Pigo la kwanza akageuza maji kuwa damu. Pigo la pili vyura. Pigo la tatu chawa. Pigo la nne manzi. Ila pigo la kwanza na la pili, wakati Farao Musa anafanya, waganga wa Farao pia wakafanya. Kwa hiyo Farao akaona hamjafanya kitu. Akawacheka akamwambia, hey, kugeuza maji kuwa damu ndio mnaona. Haya, nani Mzangira njoo hapo. Anaita waganga wake na wao wanageuza maji yanakuwa nini? Damu. Biblia inasema moyo wa Farao ukawa mgumu. Lakini pigo la tatu la mainzi, la nne la mainzi, wakashindwa. Wakamwambia Farao nini? Huyu hiyo ni chanya cha Bwana. Achia watu hawa, wape ruhusa waende wakamtumikie Mungu wao. Farao sasa akamwita Musa na Haruni, akawapa sharti la kwanza. Sharti la kwanza Kutoka 8:25. Tunakuta sharti la kwanza Kutoka 8:25. Anasema nini? Sharti la kwanza ambao Farao aliwapa wakina Musa inapatikana Kutoka 8:25. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema haitupasi kufanya hivyo, Kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Bwana asifiwe. Sharti la kwanza ni hili: enendeni mkamtolee Bwana Mungu wenu dhabihu, lakini katika nchi hii, nchi ya Misri. Msitoke nje ya Misri. Ukaangalia somo la typolojia linatusaidia kuambia kwamba Misri ni picha ya ulimwengu. Farao ni picha ya nani? Ya Shetani. Tuko pamoja? Na wana wa Israeli ni picha ya wana wa Mungu leo ambao tumeokoka. Sasa hii sharti inamaanisha hivi: Shetani anawaambia Wakristo au kanisa, nendeni mkafanye ibada ya Bwana Mungu wenu mambo yote, lakini msitoke katika dunia hii. Na ndio maana utaona leo dunia imeshaingia kanisani, na ni wachache wameshagundua ya kwamba dunia imeshaingia wapi? Leo waimbaji wetu sio wao ndio wana expire waimbaji wa dunia, bali wao wanapata inspiration kwa waimbaji wa dunia, ila wanabadilisha bite na maneno, lakini mdundo ni ule ule. Ndio maana utaona tuna wahubiri wanasimama madhabahuni, wako wanatuzungumzia Marekani kana ndio kielelezo cha kanisa na sio tena Biblia, wakisahau ya kwamba mataifa haya yote yanajitokeza, Mungu ameshaweka utaratibu wake kibibilia wa kila kitu. Kila kitu duniani Mungu ameshawekea utaratibu, iwe mavazi, iwe kula, iwe kuishi, iwe kuoa au kuolewa, iwe kuzaa au kuzaana, kila kitu Mungu alikiwekea utaratibu. Mtamtumikia, nendeni. Maana yake, kwa hiyo Farao alipowaambia enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii, alikuwa anamaanisha ombeni, imbeni, hubirini, fundishini, lakini mbaki tu ndani ya dunia. Kwa hiyo leo hii dunia na kanisa haina tofauti, iwe kwa mavazi, iwe kwa uimbaji, iwe kwa kusuka, iwe kwa fashion. Unakuta dada anashona nguo mkono mmoja hauna mkono, mkono mwingine una mkono mrefu, mpaka unajiuliza amevaa au iko nusu uchi. Anaita fashion. Mkono wa kushoto wote umekatwa hapa kwenye kwapa, huu wa kulia umetuna, unavimba kama mama Joe ya PhD, unavimba mpaka njoo njoo, haleluya haleluya. Unajiuliza haleluya haleluya kwa mavazi haya? Ukasema kule Marekani ni jambo la kawaida, wengine wanavaa sigiria. Kwa hiyo sisi tuna act na Marekani au tuna act na Biblia? Kuhusu mavazi, Mungu hakumwachia mwanadamu uamuzi wa kuchagua, alimuonyesha nini cha kuvaa. Tuko pamoja? Kuna vitu ambavyo Mungu hakumwachia mwanadamu uchaguzi, ila amemlazimisha apitie. Adamu na Hawa ndio watu wa kwanza wa mavazi. Wao walichongea nini? Majani ambayo itakauka. Mungu akaja akamuua mnyama, akachukua ngozi akawasitiri, kuonyesha inabidi uvae hivi. Basi hakuna doktrini hapa wala hakuna mfano. Mungu ameshazungumzia juu ya mavazi. Kama Marekani wamekengeuka, kama Wakongo wamekengeuka, hatutawaiga wao, tunarudi kwenye Biblia. Basi mavazi ya kujisitiri basi. Bwana tusaidie sana. Farao asituletee masharti na tukijiona tuko salama, kumbe tuko kwenye masharti ya shetani. Sharti la pili anawaambia, lakini hamtakwenda mbali sana. Anawaruhusu, nenda mkamchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu, lakini hamtaenda mbali sana. Hapa Biblia inasema nini? Ni kitu gani ambacho Biblia iko inatuonyesha? Biblia iko inatuonyesha ya kwamba hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa karibu na uovu. Haitaingia, haina sense, haina maana yeyote. Kama kweli kweli unapenda kumtumikia Mungu, Ni lazima ujitenge na nini? Na uovu, uwe mbali na uovu. Paulo anasema hivyo kwenye Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 21. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 21. Sikia anasema nini? Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Umeisha simama tena uko imara, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajali jina la Bwana na auache nini? Uovu. Tafsiri nyingine nasema na ajitenge na uovu. Tafsiri nyingine nasema na awe mbali na uovu. Lakini Farao anawaambia nendeni, lakini hamtaenda mbali sana. Soma 20. Twende 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao, atafanya nini? Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kumtumikia Mungu kwenye kwaya, tunatongozana hapo hapo kwenye kwaya. Haya ni masharti ya shetani kwenye kanisa, lakini msiende mbali sana. Kuna Wakristo ambao ile ambao Paulo anasema ile dhambi inayotusonga kwa haraka, kwa wepesi, tuziweke kwa wepesi. Anaweza anakuja anaomba siku 40, ananena kwa siku 40, anajazwa, anatoka na ukamkuta hapa kanisani mpaka mchungaji unatiwa moyo, unasema oh, asante Mungu, unaanza kunitumia watenda kazi. Na wewe unajikuta unaanza kububujika kwa machozi na kwa kunena kwa lugha. Akatoka hapo, ni kama mchezo fulani waga anacheza utotoni. Leo ndio sayansi imeikuza kidogo. Sisi ilikuwaga unachukua mfuko wa wanani wa Rambo. Unawekaweka tu miti fulani hivi, kisha unachana chana hivi, kisha unafunga kamba ndefu ya nylon ambao unaweza ukatoka hapo unakimbia unakimbia mpaka picha ya ndege. Kisha yeye anapanda kule juu anapepea. Iko, si mnaelewa eh? Ambao leo sasa wanakuwa wanatengeneza ndege fulani tai, ambao kaenda sehemu na mabasi ya matata wanauzauza kipindi cha manani eh. Sasa sisi haikuwa vitu, ilikuwa karatasi tu ya mfuko wa Rambo. Inaenda. Sasa ukataka kuipata, hauna haja ya kupanda kule kama Superman. Ni pale pale ulipo unaanza tu kufanya hivi. Na iko nakuja pole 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 pole, brrr, unaishika mfukoni unaingia nao ndani. Sasa shetani ana watu wengi amewafanya hivi. Niko naeleweka? Mbona mnaniangalia kwa attention mpaka mnatafuta kuniogopesha? Siogopi. Unafikiri nitaogopa? Shetani mwenyewe simuogopi, ni kuogope wewe ndugu yangu. Bwana tusaidie. Wako hivyo. Semina au mkutano, anajiweka katika uwepo wa Bwana sababu yeye ndiye ataongoza ibada, anaomba, anafanya, lakini akamaliza tu pale, njoo yule demo ambaye anamfuataga na demo anamsumbua, anajileta mwenyewe. Anajileta mwenyewe. Kaka mandi yangu, njoo unakuwa tena wa kiroho kuzidi hata mchungaji wako. Kwa hiyo unipendi tena? Haunipendi tena? Kaka naangalia, nimemshughulikia huyo kwa message, kwa kumtumia bando, hajibu. Ni yeye sio yeye. Ah, Bwana usinizingue mimi we. Ah, na mimi nimekaa tu na kutafakari, nimekumisi eh. Unaona kaka Ametoka kwenye mkutano. Sisi wakati tumeokoka tulikuwa na jamaa yetu mmoja, yeye hii sharti ilimshika kweli kweli. Kwa hiyo ikatokea ghafla tu ya kusema mwende mkafanye deliverance, anaumwa. Anaumwa, unaona kabisa anaumwa, ili yeye asiende kufanya maombezi ya kutoa mapepo. Tukajiuliza mbona inakuaga tu hata mapepo ndio yanaumwa, lakini kama mambo ya baraka mengine mengine hivi ambayo hahitaji maombezi yumo. Kwenda kuchunguza iko yake kwenye hii sharti. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Ni lazima kujitenga na uovu. Ndio maana ukasoma hadithi ya Kora, Dathan na Abiram, Mungu alimwambia Musa, mjitenge na kusanyiko lile, sababu ni kusanyiko la uovu. Na wale ambao hawakusikia walibaki kwenye kusanyiko la Dathan, Kora, watu 200, 250,000. Ardhi ilifanya nini? Ilifunguka ikawameza. Sharti la tatu, baada ya pigo la nne, Mungu akapiga pigo la tano, pigo la sita na la saba. Farao akatoa sharti la tatu. Sharti la tatu Kutoka 10:10. Anza Kutoka 10 mstari wa 8 mpaka wa 11, lakini tutabaki pale kwenye 10:10. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Unasikia swali ile, eh? Nifate vizuri, ni kina nani? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haya, umsikia sasa Farao. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Bwana tusaidie sana. Unaona kitisho cha Farao, eh? Anamuuliza kwanza Musa, wanani wataenda? Musa anataja watakaoenda. Anaanza na vijana. Kwa hiyo wazazi, tunapookoka vijana wetu lazima tuwalete makanisani. Watoto wetu, wazee wetu, mabinti zetu, ng'ombe zetu na kondoo zetu zote ni za Bwana. Kisisalie chochote nje. Haingii akilini wewe mzazi, Jumapili una watoto wanne, Mungu amekujalia watoto, unawapanga zamzamu ya Jumapili. Jumapili ya kwanza, wa kwanza atabaki dukani, hawa watatu watakuja kanisani. Jumapili ya pili hapana. Jumapili funga duka. Kwa nini Wasabato wanafunga duka na wanaishi? Kwa nini Waislamu tarehe 1 mwezi wa 3 hapa wanaanza mwezi wao mtukufu mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 maduka yao, vioski vyao, vimamalishe vyao vitafungwa, wakijitakasa nafsi yao kwa halaha. Bwana tusaidie sana. Sitafungwa. Uchumi ni huo huo, wateja ni wale wale, kodi ni ile ile ambao wewe unalipa na wao wanalipa. Kwa nini duka lako alifungwaje? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Musa anaonyesha watu wote watakaoenda. Farao sasa anawaambia, haya, Bwana awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu mbele yenu. Anawatishia kwamba kuna uovu mbele yenu. Hapo ni kitu gani ambacho Biblia inapenda kutufundisha? Biblia inapenda kutuonyesha kwamba kuna watu ambao wanaogopa kuacha dhambi fulani sababu ile dhambi inawaletea faida. Sijui kama niko naeleweka. Umenielewa? Ngoja nitakuelewesha. Niko hapa kwa ajili ya kukuelewesha. Nalikutana na dada mmoja, nimeleta semina kanisani kwao. Na ile semina nalikuwa naleta kuhusu kuzaliwa upya.
Hiyo Biblia inasema mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Pale ndio nilikuwa nafungua ule mstari kwa mapana yake. Sasa akaguswa na neno. Baada ya ibada akamwambia mchungaji wake, naomba kuonana na mhubiri. Kwanza gari ambayo amepaki pale na alihisi ya kwamba ni mtoto wa kiongozi fulani au mfanyabiashara moja mkubwa. Mchungaji akaniambia, "Pastor, nina mwanangu mmoja wa kiroho hapa, lakini anataka kuonana na wewe." Nikamwambia sawa. Akafika aliniambia hivi, "Baba, mimi nimekuelewa vizuri kuliko jinsi unavyofikiri. Lakini ngoja nikupatie historia yangu, unisaidie, unanisaidiaje? Baba amefariki. Tumezaliwa watoto watatu. Mimi njo wa kwanza. Baba amefariki mimi na miaka 6. Wa pili ana miaka 4, wa tatu ana miaka 2. Baba akafariki. Baba alipata tu kibanda kamoja na kashamba kamoja, alikuwa nao kama eka 3. Makina shangazi na baba dogo na baba nani wote wakanyang'anya, wakamfukuza mama. Sababu mama alimpendaga baba, wazazi wa mama wakupendaga aolewe na baba. Nao wakamwambia tulikukataza kwa ule mwanaume na kwa hiyo familia, jitafute. Kwa mama akawa mtu wa shida, wa mateso. Maana yake mateso, kazi yake kusaidia makazi ya gongo, kuponda ile mahindi manini, makazi kazi fulani tu ya vibarua barua. Akafika kwa mamalishe, anaoshaosha masahani, njoo jioni yale mabaki ambayo mtu akila anaacha yeye anayakusanya anatuletea. Tukaishi kwa shida hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, nika darasa la 7 nikafaulu, wakanipeleka darasa la serikali. Jamaa moja tu Samaria mwema alikuwa anamjua marehemu baba, akanisupport, nikafika form 4, nikakutana na huyo baba ambao niko naye. Huyu baba niliye naye ni mume wa mtu, ana watoto wake wakubwa, tena mwanaye wa mwisho ni mdogo kwangu. Lakini huyu baba toka nimekutana naye ananiweka kama mke wake wa pili. Ametujengea nyumba pale mbele, ameweka mafremu 8, 2 ya mama ambao anauza vitu vya jumla na nyingine vya rejareja. Hawa wadogo zangu wawili wote wako wanasoma Uingereza kwa gharama ya huyu baba. Kwa hiyo mama yangu paka anarudi anakuwa kabinti ambao anaweza hata akapata mwana wakati alikuwa ameshazeeka. Sasa mwanaume kama nikamuacha, takuwa mgeni wa, anajua ni dhambi, lakini anaogopa uovu utakaompata mbele kwa kumwacha. Unajua nilichomjibu? Mwinjilisti hapa atajibu nini? Mimi nikamwambia hivi, sina jibu la kukupa. Mungu ameshaka kujibu. Fungua Marko mlango wa 5 tukaone jibu la Mungu. Marko 8:35 mpaka 38. Marko mlango wa 8 mstari wa 35 mpaka 38. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayeionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu wake. Bwana asifiwe. Nikamwambia hili ndilo neno la Bwana, nenda nalo kalitafakari kwa wakati wa Bwana na wakati wako atakusaidia. Mimi nakusaidia tu kwa maombi, lakini ushauri Mungu ameshakushauri. Nimekosea? Ilibidi nimwambie amwache. Ingekuwa wewe ungeacha. Kwa hiyo nikamuombea, akaenda. Ameshazaa na yule baba watoto watatu, na watoto wote wako wanasoma nje ya nchi. Wakaenda, nikaenda tena kwenye Lile kanisa baada ya miaka 3, miaka 4 nikaalikwa tena. Nilipofika nikakuta mapokezi ya ajabu mpaka nikaogopa. Kwanza kwenye airport pale nashuka kwenye ndege, wote wamevaa t-shirt ya Kapaya. Mpaka watu wanauliza, tulikuwa nakuja na kiongozi kwenye hiyo basi kwenye ndege. Mwenyewe kwanza sijielewi, ni mimi ndio nakuja kupokelewa, lakini mbona sura yangu hii? Mapokezi, magari yametanda, maana yake kajiji kakajulikana, mtumishi amefika. Hoteli ambao walinipangisha pale, watu wa hoteli maana yake wanakaa tena, njoo mhubiri mwenyewe. Mhubiri mwenyewe amekuja, unajua nawaka na safiri yangu, nikasafiri na kuwaka, hautaelewa hata kama ni mhubiri. Ka t-shirt kangu na jeans na karaba fulani hivi, haya mambo yanaishi. Lakini roho iko ndani. Kwa hiyo sasa wanaangalia mhubiri mwenye t-shirt na jeans, tena jeans yenyewe kama imechuja hivi kidogo, t-shirt yenyewe kama imepauka. Mbona hawafanani? Lakini si njoo mwenyewe kwenye t-shirt Mbona huku haya mambo ya editing basi hakuna shida. Basi nikaingia hotelini, nikapiga magoti, nikamuuliza Mungu, kuna nini? Mungu akaniambia kazi uliyoifanya miaka 4 iliyopita matunda yake haya. Kumbe ilikuwa vipi? Ule dada hii neno akabaki nalo, akawa anamuomba Mungu. Kumuomba Mungu, Mungu akamuingilia mume wake, akamgusa mume wake. Akamwambia hivi, mwanaume ndio kwa anashuhudia sababu mapokezi ule mwanaume ndio aliniandalia. Huko unaona, alitamani amuone huyu mchungaji ambaye hakumshauri mke wake ujinga, alimwacha kwenye neno la Mungu na neno linaamua. Huyo baba, historia ni kwa ufupi, dado alidumu katika maombi ya kufunga na kuomba, akumwambia mchungaji wake, akumshirikisha mtu, akabaki yeye na neno. Akiwa anaomba, siku moja huyo mwanaume Mungu akamuotesha, akamuonyesha mke wake jinsi kwa naomba. Yeye akamhurumia, akasema, mbona naomba kwa kulia, kwa huzuni, mpaka kwa kwikwi. Mungu akamwambia anatafuta umuache, lakini hajui ataanzaje. Ule baba akamuuliza, sasa Mungu nifanyeje? Mungu akamwambia fanya 1, 2, 3 umwache. Kwa 1, 2, 3 ilikuwa amfungulie kwanza akaunti ya watoto wote ambao kila mwisho wa mwezi atakuwa anaweka kadonge fulani kwa ajili ya kusomesha wale watoto. Kisha ampe mradi fulani ambao itamsaidia kuishi maisha yake, hata akapata bwana mwingine, huyo baba na pesa alizo nazo asiache kusapoti watoto wake. Kaambiwa hivi, baba akashtuke kwenye ndoto. Alipotoka kwa mke wake wa kwanza na kuja zamu kwa mke wa pili, akamwambia mke wangu, niambie kitu gani kina kuathiri. Alipomwambia akamwambia, Mungu ameshaniambia. Sasa mke wangu, sikia, uwe na amani, tunaachana vizuri kama marafiki. Ukapata mume olewa, lakini mimi nakufanyia 1, 2, 3. Na haya mawazo uliyapata wapi? Oh, mhubiri mmoja alikujaka, nataka nimuone huyo mhubiri. Kwa hiyo njoo akamwambia mchungaji, mwalike huyo mhubiri, gharama zote zote na gharamia mimi. Unajua watu wa Mungu, ukaenda injili kama ile mara 5 unakuwa Freemason. Sharti la 4 Kutoka mlango wa 10 mstari wa 24. Sikia sharti la 4. Sharti la 4 inasema nini? Sharti Kutoka mlango wa 10 mstari wa 24. Farao akamwita Musa na Haruni. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Unaona? Kule alimuuliza Musa nani na nani wataenda. Musa akamtajia list ya watu. Hapa sasa anamwita anamwambia, watoto wenu nendeni, nena vijana wenu, lakini kondoo zenu njoo wapo. Haijamtumikia kabisa. Bwana tusaidie sana. Ila wao kama wao wanatumika kweli kweli.
Lakini mali zao hautazionaga kanisani. Wanakuwa kama wazombo wa kikongomani huko. Ukataka mali yake uone muoe mtoto wake au afiwe, ndio utaona mali yake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana nawaambiaga watu hivi, Joshua yeye anasema hivi, amueni ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu waliotumikia baba zenu ng'ambo ya mto, au hawa ambao mmewakuta kwenye nchi hii tunayoishi ya Waamoni, Wahiti na lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo watu wa Mungu, moja ya sharti ambayo shetani anawapa watu wa Mungu leo ni wao wamtumikie Mungu, lakini mali yao yasimtumikie Mungu. Ndio maana ikafika utoaji wao wananungunika. Wananungunika kweli kweli. Kana maana yake kuna watu wanajua kunungunika jamani. Yeye naye mchungaji alijua ya kwamba mwezi tuko tunalipa kodi, yeye tena huyu anaandaa semina, yeye tena anasema maombi ya siku 3 kabla siku ya mwisho tutafungua kwa pamoja. Yeye na ukaangalia kodi yenyewe 300,000, lakini wanaizungumzia kama ni bilioni. Ukaangalia mgeni ambaye amealikwa ni hela ya kawaida tu atapewa. Ukaangalia maombi ya siku 3 kufuturu kama ni 100,000 inapata uji na nini ambao watakunywa, lakini wananungunika. Unakuta mtu toka ameokoka, Kapaya anasema ameokoka 94, si ndivyo eh? Miaka 31. Ukaenda kuangalia akaunti yake ya sadaka toka ameanza kutoa miaka yote hii haijafika hata milioni 10. Lakini angalia nguo anazozivaa, angalia mambo anazofanya, mabilioni. Bwana tusaidie sana. Mbona mnakaa kimya? Sio ninyi, niko nasema ndio Farao ndio alisema. Sasa ndio niko na tafsiri jinsi ilivyo. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Anasema watoto wenu nendeni nao, lakini ng'ombe na kondoo zenu watabaki. Wazazi hatujui kuwapa watoto sadaka ya kwenda kutoa Sunday school, wakati hawa ndio kanisa la kesho. Ni heri hata wewe mzazi uje na 500, lakini mpe mtoto wako noti ajue ya kwamba ndivyo wanavyomwabudu Mungu. Unapompa shilingi 200, shilingi 500, huyo mtoto hatatoaga noti ya Msimbazi kwenye sadaka maisha yake yote, hata awe nayo hatatoa. Naomba hapo unielewe vizuri. Kuna washirika, pastor na baba mnanielewa, watumishi wa Mungu. Kuna washirika anaweza, tuna ujenzi na gharama ya ujenzi mfano ni milioni 100, ni mfano. Anaweza akatoa kabisa milioni 20 keshi. Lakini huyo mshirika hajawahi kutoa sadaka ya 10,000. Sijui kama bwana wako anahisi sadaka ni nini na kule ni nini. Sijuage hapo, niko nafanya utafiti sijapatia. Anatoa, unasikia baba nitatoa milioni 20. Semina kama hivi anaanza kusema baba mimi nitatoa milioni 2. Lakini inapofika sadaka hajawahi toaga noti ya 10,000. Akatoa sana na alikosa change ni 5,000. Tena ile 5,000 alitafuta change. Ubie kwa kustukiza ameshafika mbele ya kanisa ya. Haya basi tutafanya nini? Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nasema tuko pamoja. Farao Musa alikataa masharti haya yote. Sababu Musa alijua ni kwa nini Mungu alimwita, alikataa masharti haya yote. Akamwambia Farao hivi, haitasalia hata kwato ya kondoo wetu au ng'ombe wetu. Tutaenda na vyote, sababu hatujui ni kipi au kipi ambao Bwana ataomba Ili tumtumikie nacho.